Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba, ikiwa ni Alhamisi, ikiwa imebaki ni siku moja tu kwenda kuchezeka ama Tanzania na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club kesho wanakwenda katika mechi yao kubwa katika michuano mikubwa kwa mara ya kwanza wao wakiifungua ni African Football League. Ni timu 8 kwa ubora barani Afrika, wazungu wanasema ni 8 Giant. Kesho ndo michuano inaanza ama inafunguliwa na wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, ni saa 12 kamili ndani ya dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Kazi yetu sisi ni kuweza kukutoa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni na kuleta hapa kujadili na mashabiki na pia na wadau mbalimbali wa soka. Hasa kubwa zaidi ni kuelekea mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, na hapa tuko maeneo ya Kinondoni. Tupo pia tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba. Wanalipi la kuzungumza, wanalipi la kuongea. Kesho wanakutana tena na yule yule Giant Africa kwa mechi nne za mwisho walizokutana wote, kwa maana hakuna mbabe, hakuna mnyonge, kana maana wote wawili wameweza kupata ushindi wa sare ya weni, kwa wote wawili wameweza kushinda mara mbili mbili. Mechi ya kwanza ni 5-0, wakaenda 1-1 1-1 mpaka mechi ya mwisho ya nne ni 1-0 ndani ya dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Karibu sana, mimi ni mwana michezo wako Aliwati Super Defender, uzungumza ripota wa Maisha TV official msemaji. Bwana mzee, kwema?
Safi, kwema.
Unakuita nani?
Naitwa Alidi Shabani.
Alini?
Alidi Shabani.
Shabani, shabiki wa Simba mnyama.
Dam dam.
Dam dam.
Naam.
Mpaka umepoa sasa.
Mechi ya kesho ni ngumu, lolote inaweza kutokea, lakini mpambanaji achoki na hatupaswi kukata tamaa. Ndio maana tuna matumaini makubwa kwa sababu tupo nyumbani, tuna uwanja mpya umekarabatiwa. Kwa hiyo naamini lolote inaweza ikatokea, isipokuwa nyumbani lazima tushinde. Yeah.
Kwa miaka kadhaa michuano hii mnaifungua nyie. Mechi iliyopita ubora wa Al Ahly, ubora wa Simba, pengine sasa kikosi chenu mechi ya kesho una imani kweli Al Ahly kwa Mkapa hatoki?
Atoki kwa sababu tunajiamini. Tunajiamini, tuna imani na kocha wetu, tuna imani na kikosi, tuna imani na mashabiki pia sisi. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri. Mchezo dakika 90. Kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini naamini kwamba tutafanya vizuri. Tumejipanga kinyumbani nyumbani. Yaani mtu atoke huko aje atupige kinyumbani, sio kweli. Sio kweli. Na mataifa mengi yana Afrika ulimwenguni kote wanafuatilia mechi ya kesho. Kwa hiyo naamini lazima tushindane kwa sababu tupo nyumbani, wala wanakuja kwetu na watu wengi, mataifa mengi wanataka kuangalia tutakachokionyesha kesho. Kwa hiyo naamini lazima ushindi ni wa kwetu. Lazima ushindi ni wa kwetu.
Sawa.
Na
Luis Jose Miquissone msimu uliopita aliweza kuwafunga Al Ahly dimba la Mkapa, wakamuona wakamchukua. Pengine kuna faida yoyote kwa sababu amekaa nao Al Ahly, pengine akipata nafasi ya kuingia katika mchezo wa kesho, pengine nini nyie mnategemea katika mchezo wa kesho?
anaweza kuwa msaada mkubwa kwa upande wetu sisi kwa sababu kwanza ameshacheza nao kule, ameshakuwa nao kwenye kambi yao. Kuna siri ambazo lazima atakuwa ametoka nazo kule, kwamba wale ukitaka kuwafunga mguu wa kushoto sana ndo unaweza ukawafunga, au upande wa kulia ndo ameferi, au kwenye engo. Kwa hiyo kuna vitu amekuja navyo na tuko naye kwenye kikosi. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri kwa sababu wale tuna siri zao. Yeah.
Lakini pia ligi kuu bado amekuwa ana wakati mzuri, sababu amekosa mpaka sasa hivi hana goli lolote, kwa maana kwa upande wa ligi kuu. Pengine sasa uone labda kuna pressure yoyote katika mchezo wa kesho labda.
Mchezo hauna mwenyewe. Unaweza kuwa umejipanga lakini dakika 90 zikakugeuka au ukafungwa kwenye dakika za nyongeza. Anaweza pia asifanye vizuri kwenye ligi na akaja kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho.
Unataka kuniambia usajili wa Simba mwaka huu ni kwa ajili ya kimataifa tu, ligi kuu?
Hapana. Hapana. Mpira kama anavyokuambia utabiriki. Yoyote anaweza akaleta matokeo. Aidha mpinzani au nini, lakini sisi kama Simba kwa kesho tumejipanga kuchukua ushindi ubaki nyumbani kwa sababu tupo nyumbani. Na yeye anaweza asifanye kwenye ligi vizuri akaja kufanya vizuri huku.
Kwa unataka kuniamisha kwamba kesho kimataifa yaani Miquissone amekuja kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Kimataifa tuko vizuri. Labda niseme hivyo. Kwanza maandalizi yanayoendelea sasa hivi, ukiangalia maandalizi na nini, unaona kabisa kwa Tumeshashinda. Tumeshashinda.
Pengine ubora wa Al Ahly katika ligi yao nchini Misri wamekuwa wakisumbua sana, wana rekodi kubwa. Pengine mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo aina gani? Pressure itakuwa hasa kubwa zaidi yenyewe mashabiki ni kwa sababu gani? Pressure gani?
Itakuwa ni kubwa sana kwa sababu ya tunacheza na timu kubwa. Timu kubwa. Na kama tunacheza na timu kubwa, maana yake kwamba lazima tujipange na sisi kuwa wakubwa. Maana tukishafungwa tayari tunaweka historia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tuna timu kubwa na tunajipanga kushindana na sio kushiriki. Yeah.
Sawa, katika kikosi chenu na magolikipa watatu, Aishi Manula ndo alikuwa golikipa namba 1 lakini aliumia. Ali Salim ambaye alikuwa akisugua benchi kwa muda mrefu, golikipa namba 3, akaonesha uwezo wake. Michuano ya klabu bingwa mlitolewa Morocco kule katika hatua ya mikwaju ya penalti, mkarudi Tanzania mkachukua ubingwa wa ngao ya jamii Tanga pale. Ali Salim yule yule, lakini pia mechi za ligi kuu amekuwa akionyesha kiwango kizuri. Pengine katika mchezo wa kesho kipata nafasi ya kuanza, kweli matumaini hapo 100%.
Binafsi mimi namwamini Ali Salim kwa sababu ana uwezo mkubwa alichokionyesha kule Tanga, na mimi kwangu mimi binafsi naamini kwamba ndo kipa ambayo tunaweza kwenda naye mwanzo mwisho, kama akipata nafasi ya kwanza kesho, ambaye anaweza kutuletea matokeo mazuri kwa sababu tuna imani naye. Ni kijana ambaye anakuwa na anataka kuonesha kipaji chake na anataka kuonesha uwezo wake zaidi. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania lazima tumwamini ili tuweze kwenda sawa. Yeah.
Vipi sasa yule mwingine Mwarabu unamleta Ayubu Leclerc, pengine amumpi naye asilimia ngapi unampa?
Mwarabu mimi binafsi sina imani naye kabisa kwa sababu hajaonesha uwezo wake.
Kwa nini imani kivipi sasa? Kwenye ligi kuu na clean sheet lakini
Kwenye ligi kuu hajaonesha uwezo wake kabisa. Uweze kumlinganisha na Ali Salim.
Kwa hiyo maana ubora wa Ali Salim pengine labda kwa sababu kuna watu wanasema kwamba, au kwa tafsiri ya mpira mashabiki wengi wanazungumza kwamba magolikipa wote wanatofautiana, wote ni wazuri, lakini swala la issue inakuja kwenye ufungaji wanapofungwa magoli. Wengine wanasema Ali Salim yeye anaongea na mabeki, Ayub Leclerc yeye lugha ndo changamoto. Pengine sasa ubora hapa unaotofautisha vipi?
Kwenye mechi ya kesho tunahitaji mtu kama Ali Salim ambaye anaweza kuonesha uwezo mkubwa na wote tukamwamini. Kwa hiyo tunampima kwenye mechi kubwa kama kesho kwa sababu ni mechi kubwa ulimwenguni na inatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo tunahitaji mtu kama yeye ili aweze kutuvusha na tukaondoka na ushindi. Na ushindi ukabakia hapo.
Kwa Ayub Leclerc yeye atulie kwanza.
Atulie kwanza. Atulie kwanza.
Mechi zake za ligi kuu.
Kwenye mechi ya kesho atulie kwanza.
Vipi sasa safu ya ulinzi? Henock Inonga Baka amerudi, lakini pia kuna mabeki ambao mmewasajili. Pengine naye pia na imani naye katika mchezo wa kesho.
Inonga. Na imani naye kubwa kwa kesho.
Sababu amerejea jana.
Na mimi binafsi na imani naye kwamba matokeo anaweza yakitoka vizuri, maana yake naye nguvu yake itakuwa imeonekana pale. Yeah.
Watu wanasema pia anacheza na jukwaa la mashabiki.
Hayo ni matokeo. Hata sisi pia timu ikifanya vizuri tutafanya vizuri zaidi kwenye jukwaa. Tutaonesha na
Kwa hamna ngapi kesho kitumbua kiingia mchanga? Hamna ngapi kwa Mkapa pale? Sababu umesema mmeenda kuandika historia Ijumaa, mnataka mtoe Al Ahly, mumfunge Al Ahly kwa sababu michuano hii hakuna alama tatu. Ni ya robo finali, ukipigwa umepigwa. Pengine sasa hamna ngapi ngapi kesho?
yani pale kesho 3-1.
3-1.
Yeah.
3-1.
Anakufa 3-1.
Kipi ambacho kinakufanya unasema 3-1?
Tumejipanga na nguvu ya nyumbani ni kubwa na tunataka kuweka historia. Kwa hiyo hatuwezi kuiangusha Tanzania.
Neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Na
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
uwanjani tufike mapema, tuoneshe ushirikiano mkubwa, lakini pia tuisupport team, tuipe nguvu ili mashabiki wapate nguvu waweze kutupa matokeo mazuri, wachezaji wapate nguvu waweze kutupa matokeo mazuri. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Mashuti TV alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao tumekuja kuongea nao. Hasa zaidi ni kuelekea mechi ya kesho. Ni mechi ya ufunguzi African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Umesikia Akitoa mtazamo wake akisema kwamba ana imani kwamba kesho ushindi utapatikana kutokana na kikosi ambacho wanacho. Je, ni nini unasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu katika mchezo wa kesho saa 12 kamili ndani ya dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Behind the camera ilikuwa ni Edgar. Mimi naitwa mwanamichezo wako Aliwata Super Defender. Mzungumza ripota wa Macho TV official Mucho Msana. This is Macho TV, the brand of East Africa.